Kwamba with Martha Karua mambo ya ufisadi kwisha. Nataka niwaulize watu wa Kisii, kuna wengine wanatafuta viti humuhumu kupitia hiyo kitu inaitwa Kenya Kwisha. Unajua aliita mapasta waje waombee wao, si ndio? Mama akasema tunaombea Kenya Kwisha. Alipata shida kwa sababu alikuwa anaongea sauti ya Roho Mtakatifu. Wakenya wanajua wash wash, sema wash wash. Ukitaka kujua all the rogues in this country utawapata huko wote. Kuna wengine mimi nilitoa jela, na mimi nataka niwaambie watoe huko haraka, sitataja majina yao, wanajijua. Niliwatoa jela nchi jirani. Kwa hivyo kwa sasa mimi nataka niwapongeze sana na niwasihi. Mtasikia baba mwenyewe akiongea juu ya manifesto, sawa kabisa, manifesto ambayo inaonyesha muongozo wa serikali ijayo, huku tukijivunia kama taifa la Kenya kwamba tu at least katika maeneo ya Afrika kuna marais wengi wanakatalia hapo, na ni lazima shukurani pia tuwe tunaweza kuitoa kwa ndugu Uhuru Kenyatta kwa kuwa kusema yeye amemaliza muhula wake, anataka ndugu Raila aendelee. Wangapi anamshukuru kwa msimamo huo? Nchi nyingi Afrika zinazorota kwa sababu viongozi wanakatalia mamlakani. Mimi naomba ndugu, I'm looking for sacrificial champions. Champions ambao wanaweza kusema kama Kalonzo alisema mara ya tatu, "I want my brother Raila and my sister Martha to make the next government." Na mimi nikajiondoa kwa roho safi na nikasema I will support them for the third time. Amini niamini, wengine kama Wajackoyah, sijui Jakoya, wengine na wengine, kama ningeenda mbele hao ningewashinda mbali sana, si ni kweli? Wao wangefanya heshima ili kuwe, because the way we are going forward, this country will be between two or three political parties. Lakini kwa sasa mimi natosheka kwamba Wabagusii wameamua Raila atakuwa president. Na huyu ndugu yangu ametaabika. Hebu jameni, tujitoe kwa roho safi wa Kenya, tumfanye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, akisaidiwa na dada yangu Martha Karua, na mimi nitakuwa hapo nyuma yao. Yaani nyinyi msininyime kazi. Mkiwaangusha hawa, mimi sina kazi. Wangapi watanisaidia tupate hiyo kazi na wale wengine? So I just want to congratulate Kisii. I just want to, bila huyo, bila huyo. Asanteni, amueni na hapana mchezo. This is a final whistle. Na kwa hivyo mimi natangaza asubuhi kabla ya kuungana na wewe ndugu, I met Matatu Owners Association. They are inviting you and Martha to their general meeting. Wanasema wote wapiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 ambao hawajiwezi, wengine ni wagonjwa, wengine ni walemavu, Matatu Owners Association Kenya nzima itawabeba bure waende wakapigie baba kura. Kwa hivyo tunawapongeza, tunawapongeza wana matatu wote na wana bodaboda wetu wote, wana bodaboda. Baba anasema one county, one product, one county, 102, 102. Hata factories kama Kisii ziwe nyingi kama hiyo ya Soapstone. Hiyo imechelewa sana, na mimi nawatakia heri. Bwana niketi, kuna wazee wawili. No, no, kuna wazee wawili. Kabla ya kumuita Peter Munya, wacha nionyeshe my party leaders wasinipige. Kwanza Innocent Momanyi, mjumbe wa Bobasi, alikuwa na Ford Kenya wakati my brother Weta alihamia kwa Kwisha, is a vice chair, is party leader, akakataa. Inua tu mkono, Innocent Momanyi, mbunge wa Bobasi. Victor Osonya Ogeto ako huko.
Victor Oswanya Ogeto anasimama huko upande wa Nyamira, na salamu nyingi kutoka kwa ambaye anakaa kama Simba Arati.